Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Sote tumeisikia, na mwaka huu imesomwa kwa masaa 2.5 tu, tofauti na miaka yote ambayo ilikuwa inakwenda mpaka saa 4. Kwa hivyo amesema kwa muhtasari, lakini ndani ya vitabu vile kuna mengi ambayo tunapaswa kila mmoja kwa eneo lake akapitie kwa kina, aone mapungufu, lakini kabla ya mapungufu aone mafanikio na kuyadumisha, aone mapungufu na kuyarekebisha, ili kila mwaka tuendelee kupiga hatua ya kupunguza changamoto na kufanya mafanikio yawe mengi zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutuwezesha kuendeleza utaratibu huu wa kuwasilisha ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hadharani kwa madhumuni ya kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika kusimamia matumizi ya fedha za umma, ikiwa ni miongoni mwa misingi muhimu ya utawala bora. Napenda kutoa pongezi kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na timu yake kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya ya kukagua na kuandaa ripoti hii kila mwaka na kuiwasilisha serikalini. Kwa hakika ripoti iliyowasilishwa imeonyesha mafanikio, na hapa nataka kusema kwamba pamoja na kasoro nyingi na changamoto nyingi zilizozungumzwa, lakini mafanikio nayo ni makubwa. Pamoja na mapungufu na changamoto ambazo zinahitaji kushughulikiwa kwa kuchukua hatua mbalimbali ili tuweze kufanya vyema zaidi siku za usoni, napenda niseme kwamba unaposikia kwamba hati za ukaguzi safi au zinazoridhisha kwa serikali kufikia asilimia 95.4 ni mafanikio makubwa. Kama kawaida ya utaratibu ulivyo, ripoti hii nitaikabidhi kwa taasisi zinazohusika ili iweze kufanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria. Sasa utaratibu wetu unataka tukabidhi ripoti hii kwa Baraza la Wawakilishi ili nao wafanyie kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Lakini huku serikalini kwa kipindi kirefu tumekuwa tukikabidhi ripoti hii kwa ZAECA peke yake. Nadhani wakati umefika tuwe na kamati maalum. Na kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu si kila jambo ambalo ni kasoro lililomo kwenye ripoti hii ni la kijinai. Ziko kasoro humu za kiutawala, za kiutendaji, na kwa bahati mbaya hatujakuwa na kamati maalum ya kufanyia kazi zile kasoro za kiutendaji. Kwa hivyo nichukue fursa hii kumtaka Katibu Mkuu Kiongozi kutengeneza kamati maalum itakayokuwa inapitia kasoro zote za kiutendaji na kuleta serikalini ili hatua kwa hatua sasa tuyaondoe na yale ya kiutendaji. Lakini yale ya kijinai tutaendelea kumkabidhi ZAECA ili afanye kwa mujibu wa sheria utaratibu ambao wamekuwa wakiendelea nao. Kutokana na ripoti iliyowasilishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, nachukua fursa hii kuwafahamisha viongozi wa serikali wa ngazi zote na watendaji wajue kuwa kuwepo kwa taasisi ni kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 katika sura ya 7 sehemu ya kwanza katika ibara ya 112 ambapo imepewa majukumu yake kisheria na ina mamlaka yake. Kwa hivyo hili la mwisho aliyomaliza nalo CAG ni jambo ambalo sote tunapaswa kulijua. Taasisi hii ni taasisi ambayo inatakiwa iwe huru.
Taasisi hii haipaswi kuingiliwa kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Kwa hivyo napenda niwatake wote ambao hawakutajwa majina, lakini CAG anawajua, wana tabia ya kuingilia taasisi hii, kuacha kufanya hivyo. Na ningependa nimtake CAG, hata kama hujayasema hadharani hayo majina, basi niletee na mimi niwajue, kwa sababu tukiendelekeza hili kama unavyosema, si kila mara utakuwepo wewe. Kuna wakati atakuwepo mtu mwingine, atakuwa na hofu, hatofanya wajibu wake. Nashukuru kwamba wewe huna hofu hiyo, na hata lile jambo ambalo halipaswi kuwa ni tatizo, hapa bora niache kwanza. Sasa niseme kwamba pamoja na mapungufu mengine yaliyobainishwa, kumejitokeza tatizo la baadhi ya taasisi za serikali kuingia katika mikataba ya utekelezaji wa miradi bila kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Napenda nisisitize kuwa mikataba yote ya serikali lazima ihusishe afisi ya mwanasheria mkuu na maelekezo yake yazingatiwe, na kutofanya hivyo ni kosa kisheria. Labda niseme kwa uchache, manake mengi yameshasemwa kwa muda mrefu. Ninajua kwamba lazima tupunguze haya maneno ili tuseme machache yatakayobaki katika akili zetu. Na la kwanza ninalotaka kusema, lakini unapokuwa na hati chafu za ukaguzi kwa kiwango kikubwa, hiyo ni changamoto kubwa zaidi. Kwa hivyo leo tunaposikia kwamba hati zinazoridhisha zimefikia zaidi ya 90%, haya ni mafanikio makubwa, tuyaendeleze. Wale wachache ambao wametufanya tusipate 100% na wametajwa hapa, wakajitathmini ni kwa nini wao kila mwaka wanaendelea kusababisha kuwe na hati za shaka au kuwe kuna hati za kushindwa kutolewa maoni ya CAG. Tusiendelee kukaa kimya kwenye hili. Hii 4.6% iliyobaki kwenye hili lazima wajitathmini. Na hii kamati tutakayoiunda ya kupitia utendaji, nataka waanzie hapa. Kwa nini kuna baadhi ya taasisi bado zinapata hati za shaka au zinapata hati au zile ambazo zinashindwa kutolewa maoni ya CAG? Tuanzie hapa. Lakini bado tuna changamoto kubwa katika miradi ya maendeleo. Huko nako inabidi tutazame kwa kina. Natamani niseme kwamba mengi yaliyosemwa hapa yana maelezo. Hayo maelezo tuyapate kama serikali, tuyapate kama CAG, tuwe tuna utaratibu pamoja na uhuru aliokuwa nao, lakini haikatazwi kushirikiana naye katika kutoa maelezo. Kwa hivyo tupate nafasi. Wakati mwingine mnapata maelezo kama haya kutoka kwa CAG kwa sababu tu anapoleta maoni yake kwenu hamtoi mrejesho. Hili ni kosa na matokeo yake ni haya. Kwa hiyo ni vizuri tupate utaratibu maalum wa kupata maoni kutoka kwenye kamati sisi wenyewe huku serikalini, halafu tumshirikishe yeye katika kueleza mambo yote ambayo yameonyesha, na lazima tuendelee kuchukua mikopo ili tupige hatua za maendeleo. Na hili naendelea kulisema kwa sababu wapo watu ambao wanadhani kwamba tunachukua mikopo mingi. Tunachowaambia, kama kuna serikali duniani ambayo haichukui mikopo mingi ni Zanzibar. Na huwezi kujenga kitu chochote kwa bajeti ya serikali, yani kwa maana ya mwaka mmoja. Leo tunataka hospitali yenye gharama labda ya bilioni 50, unatenga kwenye bajeti ya Wizara ya Afya bilioni 5, utahitaji miaka 10 kuijenga hiyo hospitali. Kinyume chake, chukua mkopo, Ijenge kwa mwaka mmoja, watu watumie hii bilioni 5 5, lipa ule mkopo. Ndio utaratibu unavyotaka, yani ndio njia nzuri ya kufanya hizi kazi. Kwa hivyo mimi ninashukuru kwamba CAG anasema deni letu bado linahimilika, maana kulikuwa kuna wasiwasi, watu wanasema tunachukua mikopo mingi. Hatuchukui bila plani, tunachukua mikopo kwa utaratibu wa kufanya miradi ya maendeleo, huku tukijua fedha hizo zitalipwa namna gani. Mashirika ya umma yapo ambayo yanasuasua. Nadhani kazi imeanza ya kuyafanyia kazi ili tujue yepi yabaki, yepi yaunganishwe, yepi yaondoke kabisa. Hatuwezi kuendelea kila mwaka tuna mashirika tunayabeba yanapata hasara. Hii ni lazima tulifikishe mwisho, na nadhani tulishaagiza na kazi inaendelea. Kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato, pamoja na changamoto zote zilizoelezwa hapa ambazo ni nyingi, ambazo zimesisitizwa, mtu anayesikiliza changamoto zile anaweza kudhani kwamba hatukusanyi vizuri, lakini ukweli ni kwamba taarifa inasema ukusanyaji wa mapato umekuwa na sasa tuko kwenye asilimia 96. Haya ni mafanikio makubwa. Umeimarika ukusanyaji, bado kuna taasisi chache ambazo hazijafika hapa, na bado kuna taasisi chache ambao wanakusanya fedha taslimu, bado kuna taasisi chache ambazo hazijajiunga kwenye mifumo, na hili ndio nilikuwa nalizungumza. Sababu ni nini? Kamati yetu ifanyie kazi haya, tuhakikishe kwamba hakuna taasisi yoyote inayokusanya fedha taslimu. Hakuna sababu. Kama sababu ni udhaifu wa mifumo yetu, tuirekebishe mifumo, lakini tusimwache mtu yoyote akusanye pesa taslimu ambayo mpaka leo kuna taasisi bado zinakusanya taslimu. Matumizi, tumeambiwa katika taarifa kwamba nidhamu ya matumizi imeimarika. Hii nayo ni faraja. Haya nayasema kwa sababu kwenye ripoti yanaweza kawa yamezungumzwa kama sentence, hayajaelezewa kwa kina. Ndio pale ninaposema kwamba mafanikio huwa hayaelezwi sana, lakini tumeimarisha matumizi, nidhamu ya matumizi imeimarika. Hii ni faraja kwa sababu unapokuwa sasa unakusanya kwa asilimia 96 halafu ukatumia ovyo, hujafanya kitu. Lakini kama nidhamu imeimarika na makusanyo yameimarika, maana yake kuna dosari chache zilizobaki, tukizikalia chini tukazifanyia kazi, nazo tutazirekebisha. Tatizo kubwa liko kwenye mifumo, au tuseme mifumo yetu kama tulivyoelezwa hapa kwa urefu, lazima tufanye kazi ya ziada kwenye mifumo, na yameelezwa hapa. Kwa mfano, kwenye manunuzi ya umma, pamoja na changamoto zote zilizoelezwa, lakini vile vile tumeelezwa kwamba kiujumla manunuzi ya umma yameimarika. Na haya siyasemi kutoka kwangu, na mimi nimenukuu taarifa iliyosomwa hapa. Manunuzi ya umma yameimarika, ila bado zipo dosari chache za kufanyia kazi, na dosari nyingine kwa kweli hazina sababu hata ya kuwepo. Unapoambiwa kwamba mchakato wa manunuzi umeingiliwa na waziri, ni kinyume kabisa na utaratibu. Hili halipaswi hata kusema, yani halipaswi kuwepo. Waziri hana mamlaka yoyote kwenye utaratibu wa manunuzi. Kwa hivyo kama yapo haya, tunapaswa kuyafanyia kazi. Ningependa kupata kwa undani ni waziri gani anayeingilia utaratibu wa manunuzi. Usimamizi wa mikataba. Kuna baadhi ya taasisi hawawasilishi kwa mwanasheria mkuu kama nilivyosema, au wakipewa maoni ya mwanasheria mkuu hawayatekelezi. Halafu kuna hili swala la kwamba kila maoni yanayotakiwa kwa mwanasheria mkuu yanapelekwa manually, wakati mifumo tunayo ya kuintegrate. Nadhani katika eneo hili tulifanyie kazi. Ofisi ya mwanasheria mkuu Katibu Mkuu Kiongozi, e-government, tuna haja ya kulifanyia kazi eneo hili. Kusiwe na mkataba wowote unaosainiwa bila kuwa na kibali cha mwanasheria mkuu wa serikali. Changamoto zipo hata katika eneo hili, lakini tukae tuzizungumze. Zipo ambazo zilifika kwangu, tuliitana wahusika, tukajadiliana, tukapata njia ya kwenda. Ni muhimu haya mambo tuyafanyie kazi ili kila mwaka yasiwe yanajirejea katika ripoti yetu ya ukaguzi. Kwa mfano, kuna haya masuala ya mifumo hii ambayo sasa hivi ni mzigo kwa serikali. Kwa mfano ule mfumo wa masuala ya pension, ya nini? Ya salary, ya mishahara tuseme. Wanasema sasa hivi mtu anaweza akastaafu mshahara ukaendelea kuingia. Haya yametokea na yanaendelea kutokea. Sasa tunaambiwa kwamba ule mfumo wa zamani ulionekana haufai ukatengenezwa mwingine, hata huo mwingine haufai vile vile. Sasa kasoro iliyopo hapa ni ya kiutendaji, si ya kijinai, na inapaswa kufanyiwa kazi na serikali. Kwa nini haya yanaendelea kutokea? Tuyafanyie kazi ili mwakani tusiyasikie tena haya. Makusanyo nje ya mifumo tunayo za malipo, lakini bado kuna baadhi ya watu wanakusanya fedha taslimu. Ukikusanya fedha taslimu lazima zitapotea. Mimi ninayo taarifa, kuna sehemu ambayo wanakusanya fedha taslimu, yule mhasibu anakwenda nazo nyumbani kabisa, halafu anategemewa aje baadaye aziingize kwenye akaunti. Sisi binadamu, kila mtu ana vishawishi, hatuwezi kuendelea kufanya hivi. Na kwa dunia ya leo hakuna sababu kwa nini tuendelee kukusanya fedha taslimu. Mashirika na kampuni zinazojiendesha kwa hasara zimetajwa. Nadhani kila moja katika hizi ifanyiwe kazi ya ziada ili tujue ipi ibaki, ipi iunganishwe, ipi iondoke. Kutoa huduma kwa baadhi ya taasisi bila kulipiwa, na hapa zaidi ni umeme, ZECO, ZAWA, wana madeni makubwa ambayo wanaidai taasisi za serikali. Tuifanyie kazi. CAG ametoa ushauri kwamba pengine tungeangalia sasa hivi zitoke hazina, mafungu ya wahusika yaende moja kwa moja kwenye mamlaka. Kuna technicalities za hapa za kiaudit na za kiuhasibu zinazuia. Maana tuliwahi kulifanyia kazi hili, tukaambiwa kuna baadhi ya mambo yatagoma, huwezi kutoa fedha hujaingiza katika akaunti ya mhusika ukaipeleka kwa mwingine. Lakini sheria tumetunga sisi, kanuni tumetunga sisi, tusiwe watumwa wa sheria zetu. Haya mambo yanahitaji kufanyiwa kazi. Nimeshasema mara kadhaa, maafisa jua, nilisema mara kadhaa, hakikisheni mnalipa huduma zinazotolewa kwenye upande wa utilities, umeme, maji, magazeti. Lakini bado priority haiko huko. Vipaumbele vinawekwa kwenye safari, vipaumbele vinaweka kwenye mafuta. Sasa watu kama hawawezi kufanya wao wenyewe, tuwafanyie. Fungu lako tukishalijua limewekwa, wewe unatakiwa kulipa umeme au maji kiasi fulani, kitoke pale kiende moja kwa moja ZAWA au ZECO. Tutafanyaje? Watushauri kiutaratibu ili tusije tukavunja tena kanuni nyingine. Lakini hili lipo, na haya mashirika kwa kweli ndio maana hayaendelei kwa sababu hatuyalipi. Madeni ni makubwa sana. Mwisho kabisa, ningependa niliseme hili la mifumo ya kielektroniki ambayo tumezungumza hapa. Mimi binafsi nilikuwa nasema kwamba kama tutajikita katika kuiendesha serikali kielektroniki katika kila nyanja, tutapiga maendeleo kwa haraka sana. Kwa haraka sana. Lakini tunahitaji kujenga uwezo. Kwa nini sasa hivi tunanunua mifumo kutoka nje? Kwa sababu hatuna uwezo.
Tukijenga uwezo, tunapaswa mifumo hii kuion. Lakini hata kabla hatujajenga uwezo, kwa sababu tunailipia, kwa nini tusiwe na utaratibu wa kwamba baada ya muda fulani iwe ya kwetu? Tutapoteza fedha nyingi ambazo zinapotea. Lakini ukiacha eneo la gharama, kuna eneo la ufanisi. Bado tuna mifumo mingi, pamoja na kuinunua haitupi ufanisi unaotakiwa. Hapa panatakiwa kufanyiwa kazi ya ziada. Maana leo tunasema tusikusanye keshi tupeleke kwenye mifumo. Sasa kama mifumo yenyewe ni bovu, na hii sisemi kwa kufikiria, kuna wakati walikuwa wanai manipulate mifumo ya ZRA, sote tunajua, kwa sababu ni dhaifu. Sasa hapa tumeambiwa kuna mifumo ya parking system dhaifu, tumeambiwa kuna mfumo wa NOBS. Hii ya NOBS hata mimi niliwahi kuulizia kwa nini hauunganishwi kwenye Zan Malipo, nikaambiwa source code haipo. Kwa hiyo zipo changamoto, lakini changamoto hizi zina ufumbuzi. Bahati mbaya sana, pamoja na kwamba tunaelewa changamoto hizi, e-port ni mfumo ambao ulitakiwa uwe unafanya kazi muda sasa, haujafanya kazi kama vile inavyotakiwa. Kwa hivyo, kwa ujumla, nataka niseme kwamba kosa si kuwa na mifumo. Kosa ni mifumo kutokuwa na tija au mifumo kutozingatia gharama, na hili tunaweza kulifanyia kazi. Mara nyingi nasikia wanasema kwamba, na hii inatokea sana, hata mwenye sheria mkuu wa serikali baadhi ya maoni yake anasema kwa nini mfumo huu usitengenezwe na serikali? Swali linakuwa moja tu, tunayo hiyo capacity? Kinyume chake ni nini? Kinyume chake ni kuwatafuta hao mabingwa ya hiyo mifumo, lakini tukaioni ile mifumo, unainunua, na wakati tunaitekeleza tunajenga uwezo wa watu wetu. Ndio inachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo mimi nadhani tuliangalie hili kwa makini, kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo yakifanya kazi vizuri tutaongeza makusanyo, tutahakikisha kwamba malipo yanafanyika sawa sawa, tutahakikisha hakuna kitu Zanzibar hii ambacho kinafanywa manual, kila kitu kifanywe kidijitali. Kwa hivyo nimalizie kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu kwa CAG kwa ripoti nzuri, lakini niseme vile vile kwamba changamoto tumezisikia. Ahadi yangu ni kwamba serikali tutafanyia kazi changamoto zote hizi. Ahadi yangu ni kwamba sasa kama serikali tutaunda kamati maalum ya kushughulikia hoja za CAG kila mwaka. Tunataka kila ripoti inayokuja iwe na mafanikio zaidi kuliko changamoto, na tutafika, hili sina shaka nalo. Lakini vile vile inatakiwa tuchukue hatua stahiki kwa makosa yanayofanywa kwa makusudi na watendaji katika kuhakikisha kwamba wanajinufaisha binafsi. Haya yapo, tunaambiwa baadhi ya mifumo inachezewa sana, watu wanajinufaisha wenyewe. Hili lazima lifanyiwe kazi. Mwisho, napenda kumalizia kwa kusema kwamba maelezo yaliyotolewa na CAG hapa mwishoni kabisa ya uhuru wa ofisi yake tunapaswa sote kuyazingatia. Tunapaswa sote kuyazingatia ili kutoa uhuru kwa taasisi hizi za kikatiba kufanya majukumu yao inavyotakiwa. Na mimi nataka nimwambie CAG kwamba haya uliyoyaona, sidhani kama walikuwa na wasiwasi na majimbo kabisa. Kwanza utachukua majimbo mangapi? Lakini kuna tabia Au kuna hulka ya watu kudhani kwamba kwa sababu yeye ana nafasi fulani anaweza kuingilia chochote. Tujifunze kwamba kuna taasisi ziko pale kikatiba.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.